Dodoma.
Sasa hivi tuko Dodoma.
Da, nimeshaachana napo.
Umeshaachana napo?
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu biashara yangu na mikataba yangu imehamia Dodoma. Yes, Dodoma niko na mkataba mzito, kwa hiyo Dar es Salaam kuniona ndo kama hivi. Diamond ametuita tutangaze show zake ambazo tunaziandaa kama Tala Waves.
Okay.
That's why we're here. That's the only reason we're here.
Yeah. By the way, T.I.D, hongera kwa kile kitu ambacho unakifanya sasa hivi na Diamond, lakini pia naomba unipe feelings zako ambazo siku ile kuna show pale Tala Dodoma, Diamond alikwambia ya moyoni kwamba wewe ndio ulikuwa role model wake, wewe ndio umeminspire na nini, uko pale. Maneno kama yale wewe kwako uliyachukulia vipi?
Mimi maneno yale kwangu ni mazito, sikudanganyi. Star kama yule akikuappreciate na kusema ukweli, huo ni ukweli. Ni wachache sana ambao wanaweza wakadiriki na kusema kwamba huyu jamaa nilikuwa namuona. Kwa sababu gani? Unajua watu ni maselfish. People are very selfish right now.
Kabisa.
Mtu anaona akitoa credit kwa T.I.D kama vile kamtukuza, lakini the guy is genuine. The guy is for real. That's why we are working with him 100%.
Kabisa.
Hakuna jokes na yeye. Mimi ni kweli role model wao. Mimi ndo nimepanda mapipa kushinda wasanii wote hadi leo nang'ara. Handsome wa wiki.
Kuliko wote.
Sijasema kuliko wote, handsome tu wa wiki na wewe au unataka kunipakazia?
Sawa T.I.D. Lakini pia nimependa juzi tarehe 28 Mei, mwezi uliopita uliposti video ambayo mlikuwa Coco Beach zamani na the late Mangwair. Ile video inaongea vitu vingi sana. Mimi ningependa pia uniambie zile feeling wakati mko pale, ile moment na nini, watu wanatamani kujua ile siku ile nini ambacho kilitokea pale siku ile.
Siku ile nilikuwa nimetoka Malaysia, nimetoka kishow kama jana yake, the same day tukasema tunafanya show, tukafanya concert, tukatoka kwenye concert tunapenda kuendaga Coco Beach, tuna refresh, tuna practice, na ile ilikuwa ni routine yetu. Kwa hiyo usiku ule, asubuhi ile tulikuwa tumetoka kwenye concert yetu Maisha Club, tukaenda Coco Beach kama kawaida na manager wetu El Singo.
Okay.
Kumbuka mimi na Mangwair tulikuwa na kampuni yetu inaitwa Rada Entertainment ambayo ilifanya kazi nzuri sana kabla hajafariki, na alipofariki yeye na kampuni ikafa.
Yeah.
Kwa hiyo me and him we used to be a business partners, sio tu washikaji. Tulikuwa tunafanya concert zetu, tunaandaa kampuni yetu na kila weekend tunaingiza mtonyo. So to me bana, Mangwair ni mwandishi wangu. Ameniandikia sana.
Okay. Back in the business, naomba niambie unahisi kwa nini Fid Q amechelewa kusema kwamba mziki wa Bongo Flava umepoteza ladha? Naona amesema juzi hapa, lakini imekuwa ni muda mrefu sana.
Kachelewa.
Amesema sasa hivi.
Kachelewa kabisa. Alitakiwa aseme mwanzo kabla mzizi.
Yeah.
Sasa hizi mic jamani nitazikula hizi. Afu sasa hivi na meno wa chuma. Ah!
Okay.
Fid Q ni msanii mzuri na ana mawazo, ana maono, sababu he's a philosopher, he's a writer, na siku zote yeye anasoma vitabu.
Yeah.
Fid Q nyumbani kwake ana vitabu vingi kushinda nguo. Yaani ana vitabu kwenye mashelfu. Say, kama library.
Vingi sana.
He's a librarian. Lakini ukweli wa yeye kuchelewa kusema kwamba Mapiano watu wameikopi, to me it's a sad story. Alitakiwa awai mapema. Sisi tulikuwa tunapambana sana kwa sababu tulijua kabisa the end of Mapiano it's not that far.
Yeah.
Sasa hivi Mapiano wasanii wake tu kwa siasa za nchini kwao kuwaleta Tanzania kuimba au sehemu nyingine ni shida.
Yeah.
Sasa hivi akaona kuna homophobic and then he come right there ajione ni mwanasiasa bora. Kwani hajasema hivyo kabla hajachaguliwa katibu mkuu wa chama gani kile? Chama chake kinaitwa chama cha walimu?
Tano.
No, TANU.
Tano, yeah. By the way, speaking of
Tanzania African National Union. Are you crazy?
Teddy, speaking of you, nimeona hapo umeweka senyenge bana hizo. Ni kiasi gani watu?
These are called braces and they're very expensive. They're 3 million, 3 million T shillings.
Yeah.
Ningeamua kufuga mbwa ningefuga mbwa ngapi hapa?
Wengi sana.
But my teeth sometimes they are not like gathered to pamoja, so I had to scale them na akafanya vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo binadamu anatakiwa afanye kila siku. Wewe unaweza kuona ni fashion kila saa nacheka.
Sawa sawa. T.I.D, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
But the ladies like it.
Kwenye Nyota Yangu. Nyota Yangu ni wimbo ambao unapendwa na watu wengi sana. Kipindi hicho nasemekana ulimwandikia Tanzania Sweetheart Wema Sepetu ambaye Ulikuwa na date naye kipindi hicho.
Hapana, hapana, sitaki kumpa mtu sifa, sijamwandikia wimbo Wema wala nani.
Inasemekana. So mimi nilikuwa naomba uniambie
Hapana, those are the song natumia kama metaphors tu. Kipindi hicho kila demu nyimbo kaniandikia mimi, Mwajuma naye kaniandikia mimi, mwanani huyu sijui nani yule wa nani ndala ndefu umeniandikia mimi, watoto wa kishua umeniandikia mimi. Sijamwandikia mtu yoyote. Wimbo wangu nimeuandika because I had sympathy with my life and there was something missing in my life. Otherwise sijamwandikia demu yoyote. Asitaki kujipa chati.
Nyota yangu.
Damn, nimemwandikia nani nani?
Hapo hapo. Hapo hapo watu wakawa wanasubiri kwamba hata umpe pongezi, juzi amepata mtoto bwana Whozu.
What? Huh. Ase nampa pongeza, amepata mtoto. Hata mimi mwenyewe nimejifungua mtoto wa kike.
Umejifunga mtoto wa kike?
Bye.
T.I.D, umejifunga mtoto wa kike?
I say, come on, man, guys, that's too much.
Hebu mpe pongezi bwana chochote bwana Wema Sepetu.
Wema Sepetu, hongera sana. Umepata baby boy, Tanzania sweetheart. Everybody like you. That's why it became a trend. Not just a trend, it's an East African news. You are a real superstar. You're beautiful. You Miss Tanzania. You deserve the best. Umepata mtoto, hongera. I know it's been your dream. Mimi na wewe tunaonana, tunakutana, tunasalimiana, tunapendana still. Don't even take anything from this script that will hurt you. No, you are a mother right now. A mother needs time to heal. A mother needs time to teach the children. You are a mother, not just a mother of anybody. You're a mother of a special child. Bye-bye.
Neno moja pia kwa Whozu, anaenda kama wokovu, anaenda kama mtu wa wokovu, jitu la wokovu.
Whozu au uovu?
Whozu.
Whozu. Whozu una spams kali sana. Bye.